Nini? Tukamwomba Bwana kama saa moja, mtoto akaamka. Alipoamka, lakini akawa na ulemavu, hawezi kutembea, amepigwa shoti haya, mikono shoti, kagolisha. Niseme nisiseme?
Sema.
Mpendwa, maneno haya ya kwamba ukimpa Yesu maisha yako unakuwa na uhakika wa maisha. Si kwamba ukimpa Yesu maisha yako, si kwamba majaribu yatakuja, lakini utakuwa umepata kimbilio, utapata mahali pa kujivunia.
Amina.
Ukimwita Yesu anaitika, kwa sababu yeye yuko karibu na wale wamwaminio.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya pale nikawaambia tulieni, imerudi tu uhai wake, tulieni. Tukashinda na ulemavu. Kesho yake ilipofika saa 7 tena wakachapa, kakaa kama marehemu tena. Kilichotokea ni nini? Kwambia nende chumbani mkaombe. Wakaomba, nimekaa sebuleni, nimekaa. Namuuliza Mungu, nimekaa. Mungu akaniambia msiende kuomba. Nendeni mkaimbe nyimbo za ushindi, za sifa. Waimbaji, Mungu awabariki sana.
Amina.
Huduma zenu ni za thamani sana.
Amina.
Zina uwezo wa kumtoa nyoka pangoni.
Ndio.
Lakini mwimbe katika roho.
Na
Sio mwimbe imbe tu kama kuburudishana.
Ndio.
Imbeni katika roho na Mungu ashuke, aponye viwete, aponye waliofungwa.
Amina.
Sio mpaka wachungaji tuweke mikono.
Amen.
Wakati mwingine mnatuchokesha, huduma zenu hatuzioni. Hebu ingieni rohoni mnapoimba. Tukaenda kule chumbani, tukaanza kupiga mapambio ya nguvu, tukapiga mapambio ya nguvu, tukapiga mapambio ya nguvu. Baada ya pale tukamfurahisha Mungu. Baada ya kumfurahisha Mungu, Mungu akasema mwiteni jina lake. Tukaanza kusema Esther kwa jina la Yesu kule ulikorudi. Esther kwa jina la Yesu Kristo kule ulikorudi. Tukaita, tukaita, tukaita. Baada ya kuita, mtoto akapiga chafya akarudi tena.
Amina.
Nikamuuliza Mungu kuna sababu gani? Mungu akasema hii vita ilikuwa sio ya mtoto. Hii vita ilikuwa ni ya kwako. Walihitaji wakupiga shoti wewe. Kwa nini huyu mama ulikuwa kila akija kwako unafungua, kila akija kwako unafungua? Sasa walikuhitaji wewe kupiga shoti, lakini wamekukuta una malaika walinzi. Hata hapa wapo.
Amina. Amina, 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 amina.
Hata hapa wapo. Ninao, unawaona mpaka ufunuliwe kuwaona. Hata wewe unao, ila mpaka ufunuliwe.
Amina.
Hebu chapa makofi mkutano. Ongeza makofi mkutano.
Amina, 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 amina.
Kilichotokea ni nini? Mungu nikamwambia nifanyaje? Akasema tatizo lako ombea watoto, waga uombei watoto. Kweli wachungaji tunafika muda tunadili na washirika tu na kuwaombea watu waliobeba tupima joto eti wapate ufunuo umpe Yesu maisha, mpaka tunasahau watoto wetu. Baada ya pale Mungu nifundishe, nikajua siri kwamba kumbe nijiombee mimi, niombee na watoto wangu, niombee na kanisa pamoja na jamii.
Amina.
Nilipoijua siri ile, nikaweka majeshi salama, nikajipanga vizuri. Hata sasa tuko salama. Ndio maana tunakushuhudia na wewe ambaye mtu wa mpera, ambaye bado hujampa Yesu maisha yako.
Amen. Amina.
Jioni ya leo chukua maamuzi.
Amen.
Tusimame mkutano.
Amina, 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 amina.
Simama mkutano.
Amen.
Simama mkutano.
Amen.
Kwa miguu yako mwenyewe. Simama. Wewe mtu ambaye nakujua ni mwelevu, ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuelewa, ni mtu ambaye hautaki kusumbua watumishi wa Mungu.
Amina.
Na kuelewa, nimekuja na mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa hii mlioko mbali msogee karibu ili tupate kuomba pamoja. Tumwambie Yesu afanye jambo, kwa sababu huyu Yesu ndiye aliyetuagiza tuje Mpera ili tutangaze habari za Yesu Kristo, ili kila mtu wa Mpera awe na uhakika wa maisha. Hamisha uhakika wa maisha kwenye nyumba, hamisha uhakika wa maisha kwenye habari ya magari, hamisha uhakika wa maisha iwe kwenye ilizi, iwe kwenye mizimu, hamisha, kwa sababu hapo hakuna uhakika wa maisha. Na kusubiria wewe tu, yaani wewe tuliyekaa wewe tu, basi wewe, yaani wewe tuliyekaa wewe tu. Naomba tu usogee kule nyuma kabisa, sogea tu. Na wajua watu wa Mpera ni werevu. Mwambie Yesu akuguse. Unapokuwa umesimama, ingia katika tafakari. Neno hili linasemaje? Kuwa na uwezo wa maisha ni kumpa Yesu maisha. Anza kutafakari. Tafakari jioni ya leo.
Mwambie Yesu akuguse.
Wewe nitakuwa salama.
Oh, hallelujah. Niguse.
Niguse,
Niguse.
niguse,
Nigusa wewe
niguse.
Ingia rohoni, ingia rohoni. Yupo Yesu mahali hapa.
Wewe
Yeye wewe ni wa thamani.
salama.
Alikufa msalabani kwa ajili yako.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Naomba tulia kidogo. Naomba utulie, kaa kwenye utulivu. Usimwangalie mtu aliye mkono wako wa kulia. Iangalie nafsi yako inakushuhudia nini. Uhakika wa maisha yako umeweka kwa nani? Jioni ya leo Mungu aliyekuumba akakuweka duniani uishi mpera kwa furaha zote na kwa raha zote, yeye ndiye anakuonyesha mahali ambapo maisha yako yatakuwa na uhakika, ni kumpa Yesu maisha yako. Inamisha kichwa chako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe ambaye hili neno limesema na moyo wako, una sababu ya kusema na mimi leo nijiungamanishe katika familia ya waenda mbinguni jioni ya leo. Naomba unyoshe mikono mahali ulipo, kwamba nahitaji na mimi leo nimpe Yesu maisha yangu. Wewe nyosha tu mkono kwamba na mimi leo nataka nimpe Yesu maisha yangu. Wewe usione aibu. Yesu anasema atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele za Baba yangu. Nyosha mkono tu kwa amani kabisa. Yaani kwamba nataka na wewe siku ya leo umpe Yesu maisha yako. Ukiwa umenyosha hivyo hivyo, naomba upite mbele. Pita tuombe na wewe. Nikuungamanishe katika kitabu cha uzima. Pita. Mmeshusha mikono, mmeisha kupita. Hebu pita, usimwonee aibu adui. Jamani, au kunielewa. Nimesema ya kwamba wewe ambaye leo kupitia neno la Mungu na ushauri ya kwamba unahitaji kumpa Yesu maisha yako ili awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, pita mbele. Alafu mimi sinaga kampeni ya ushawishi sasa. Naelekea kuhama kwenye hatua hii. Pita mbele. Jamani, kama ni Mkristo, hata kama unasali mahali popote, yule aliyekaa karibu na wewe unajua asali amenyosha mkono, msaidie. Najua kuna wengine wanapewa hofu na adui kwamba anione na fulani nimempa Yesu maisha leo. We baba, si ulinyosha mkono au ulikosea tu? Wewe ulikosea? Ah, sawa, uwe na amani. Basi kwa kusema hayo, kwa kuwa hakuna ambaye jioni ya leo anataka kumpa Yesu maisha yake au anakuja. Karibu mama. Naona umesema ngoja nikaweke na mtoto wangu sasa nikampe Yesu maisha. Nadhani ulikuwa unaweka mtoto uje umpe Yesu maisha. Karibu mama, karibu. Najua kumpa Yesu maisha ni gharama sana. Vita waga vipo tu, lakini shetani yeye ni wa kushindwa tu. Kama kuna mwingine, neno la Mungu limejieleza, uwe na uhakika na maisha yako, yaani uhakika. Si kwamba ukimpa Yesu maisha, sio kwamba majaribu hayapo, yapo, lakini unakuwa umepata wa kukusaidia. Kwa sababu unapompa Yesu maisha yako, ikitokea changamoto, kazi yako ni kwenda kwa mchungaji wako, unamweleza. Ukishamweleza, yeye ndiye atakupa majibu. Kila kitabu ungesoma na inawezekana ukakisome nyumbani. Wafalme wa Pili na ile sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 7. Utaenda ukasome nyumbani. Huyo mwanamke alisumbuliwa sana, lakini kwa kuwa alikuwa amempa Yesu maisha, alienda kwa watumishi wa Bwana wakamwelekeza cha kufanya. Jamani, nasubiria, napoongea nasubiria mwingine.
Basi inawezekana Mungu hawa ndio leo alikusudia waandikwe kwenye kitabu cha uzima. Basi naombeni nifuatishe maneno haya. Tumishi, fuatisheni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi,
Naja mbele zako, mimi mwenye dhambi,
futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
futa jina langu katika kichwa chako cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Sante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua kujua.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Mungu Baba, Mungu Mwana, ni Mungu Roho, ninakualika fanya makao ndani ya moyo wangu, nikiomba na kuamini ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho, ninakualika ufanye matendo ndani ya moyo wangu, nikiomba kuamini katika jina la Baba
Amina. Watumishi wa Mungu, naomba msimame tu hapa, lakini nataka kukaribisha watu wengine wanahitaji kuombewa. Walishampa Yesu maisha, lakini wanataka kusaidiwa kuomba. Umeomba sana, umeomba sana, na si kwamba umeshinda, unataka kusaidiwa kuomba. Sasa hebu pita mbele tukusaidie kuomba.
Niguse, niguse,
Hakuna. Wote yani wote mko vizuri. Barikiwe na Bwana Yesu. Yaani mimi pale sinaga siasa.
niguse,
Basi naamini wazee wa kanisa hili na mashemasi mtawaandika hawa wawili wamempa Yesu maisha.
niguse, kinigusa salama. Niguse,
Hawa wanaopita wengine wanapita kwa ajili tu ya kuombewa, ila hawa wamempa Yesu maisha yao.
niguse, nigusa, nitakuwa
Mtawaandika. Basi sogeni vizuri hao mnaotaka kuombe, kusaidiwa kuomba.
niguse,
Naona nataka kusaidiwa, sogeni. Wachungaji, naombeni tupite mbele tuwaombee pamoja na wazee wa kanisa.
niguse, kinigusa,
Yani kama una huduma, yani kiongozi ndani ya kanisa, pita mbele tuombe. Takatifu Bwana Yesu, tazama muda huu na sai Baba.
Asante Baba.
Tazama muda huu na sai Mungu wa neema.
Asante Mungu kwa
Neno lako haliishi bure, neno lako ni msaada, neno lako ni uponyaji.
kama wewe Baba. Umejaa baraka.
Yesu, ninakualika, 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 ninakualika.
Na ndani yako e Bwana kuna nguvu ya ajabu. Yesu Kristo wa Nazareti,
Yesu,
ajabu ndani yako wa Yesu. Na mahali hapa kama neno lako inayosema ya kwamba katika jina lako nami katikati yenu kwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, haleluya, ninakualika, ninakualika Bwana Yesu, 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 ninakualika Bwana Yesu.
Bwana, thibitika mahali hapa, lithibitishe neno lako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba mwana, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho,
Adhibu mapepo na majini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashetani yote Bwana, adhibu kwa jina la Yesu Kristo. Piga katika jina la Yesu Kristo. Sambaratisha nguvu zote za giza, madhabahu zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo zilizofunga watoto wako. Ee Bwana Mungu, pata kuziadhibisha, pata kuzibomoa, pata kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana usiyeshindwa na wala hujawahi kushindwa wala utakuja ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ee Bwana ithibitike mahali hapa, moto wako Yesu Kristo upate kuwaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako wapone leo Bwana, wafungue katika vifungo vya shetani katika jina la Yesu Kristo. Fungue katika vifungo vya shetani, vifungo vyote vidondoke katika jina la Yesu Kristo. Maana ndani yako kuna nguvu, na ndani ya jina lako kuna nguvu na moto wa ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua mama huyu katika jina la Yesu. Haleluya. Mfungue Bwana katika vifungo vya shetani. Wewe ni Bwana unayeweza. Wewe Yesu Kristo wa Nazareti, bubujika, bubujika, bubujika Yesu, bubujika Yesu, nuru ya Yesu angaza, nuru ya Yesu angaza, nuru ya Yesu angaza, na damu ya Yesu bubujika, na bubujika kabisa ndani yake, awe salama katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Masia, asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana,
Wewe ni Bwana unayeweza, hakuna aliye kama wewe. Bwana thibitika, Bwana thibitika. Yesu Kristo wa Nazareti, wakufurahie katika maisha yao, wafurahie kukupokea
asante,